A very big shout out to kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Now, to be honest, uwepo wa baba, namzungumzia Raila, ilifanya viongozi wengi sana wakasurvive. Namaanisha nini? Kuna situations ungekuta kiongozi amefanya vibaya au amefanya makosa, then taasisi kama EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission imefuatilia kitu ambacho kimetokea. Bahati mbaya au bahati nzuri akamatwe. Unajua baba ni mtu ambaye alipenda sana mazungumzo, alipenda sana kujadiliana kwamba okay sawa, hii imetokea vibaya, lakini wacha tuone tunafanyaje hapa ili mambo yakae vizuri. Yani at some point picha ambayo ilikuwa inaonekana ni kwamba baba alikuwa anawatetea watu wake. And of course kwa siasa kuna vitu vingi sana. And I'm not saying that baba alikuwa na support vitu ambavyo sio sawa. Sema baba alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana mazungumzo, yani in case of anything, kitu hakijaenda vizuri, kuna mtu wake kapelekwa polisi, si kafanywa nini na nini na vitu kama hivyo. Kungetokea namna ambavyo watu wangeongea, vitu visuluhishwe, mambo yaende vizuri, mambo yaende vizuri. Lakini at some point pia walikuwa wanaichukulia advantage baadhi ya viongozi hawa, kwa sababu unakuta mtu anaweza akafanya kitu ambacho sio sawa, yani sio kitu kizuri kweli, lakini anaifanya hivyo akijua baba yupo atanitetea mwisho siku, siwezi nikakamatwa, siwezi nikapelekwa wapi na mambo kama hayo, na hiyo haikuwa vizuri. But I don't think kama baba ni mtu ambaye alikuwa na hiyo roho ya okay, wewe fanya tu makosa nitakutetea. Hapana, alikuwa anatetea sehemu ambapo alikuwa anaweza, you understand, and alikuwa ni baba mzuri kwa watoto wake, naamini hivyo. Sasa hivi hayupo and nadhani vitu vitabadilika sana, mambo yatakuwa tofauti. And this time round nimeona Ethics and Anti-Corruption Commission wameenda huko Kisumu and mzee Abala Wanga sasa hivi anapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo watu wa Kisumu mniambie, huyu city manager ana shida gani hapa? Amesomewa makosa yake au makosa zake, hata sio makosa moja. And nitakusomea hapa barua kutoka Ethics and Anti-Corruption Commission. This time round hakuna mambo ya kutetewa, hakuna kushikwa mkono. So barua ya EACC ndo hii hapa. Summons to appear at the EACC headquarters, Integrity Center for arraignment in court over corruption allegations. Corruption allegations. Tulikubaliana kwamba ufisadi ndo adui namba ngapi? Adui namba moja. Kwa hiyo kama ikitokea taasisi imeamua kuishughulikia hiyo, basi ishughulikiwe tu, mimi hata sioni shida, yani haijalishi mtu anatoka chama gani, anatoka area gani, ama ana support mrengo gani. So the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, has received the concurrence of the Director of Public Prosecution, DPP, to prefer charges against Mr. Michael Abala Wanga, the Kisumu County City Manager, in relation to the following allegations. Number one, that Mr. Michael Abala Wanga used forged academic certificates to fraudulently secure employment as a Kisumu County City Manager. Then number two, that Michael Abala Wanga, being the city manager of Kisumu, used forged documents to facilitate travel and payment of allowances for a female non-staff member who accompanied him on official duty to Lagos, Nigeria from 8th to 12th July 2024, disguised as an employee of county government of Kisumu in charge of at the expense of the county government. So the suspect is to be charged with the following offenses. Offense number one is forgery contrary to section 345 as read in section 349 of the Penal Code. Number two, fraudulent acquisition of public property contrary to section 45, 1 as read with section 48, 1 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act 2003. Uttering false documents contrary to section 353 as read with section 349 of the Penal Code. Then number five, presentation of forged certificates contrary to section 34A of the Kenya National Examination Council Act. So consequently, the Commission hereby directs Mr. Michael Abala Wanga, the Kisumu County City Manager, to present himself at EACC headquarters, Integrity Center hapa Nairobi, immediately for processing and arraignment. So hii ni move ambayo shida moja waga niko nayo na Ethics and Anti-Corruption Commission ni hii kazi wanaweza wakaifanya vizuri sana, and I'm sure wako na resources na kila kitu. Now the problem is unakutaga kuna namna, I don't know, Mbona kuna side tu inafaa kushambuliwa? I'm not saying that kuna side haifai, but mbona tu inakuwa ni kuna watu hawezi. Unajua wale ambao wapo kwenye serikali kuu, wachana hata na serikali za county. As much as serikali za county pia kuna watu wanafanya mambo ya kwao ambao sio sawa, but tunatamaniki pia sometimes kuona huku juu, kuanzia cabinet secretaries kurudi chini. In fact kuanzia juu kurudi chini, awe pia wa president, awe nani, awe nani, yeyote tu ambaye anahusika. In fact kuanzia tu president, kwa sababu nani yuko above the law? Umenipata? So it's something ambayo natamani kuona, au hata Wakenya wengi ambao wanaweza wakawa wanaelewa kitu ambacho nazungumzia, kwamba ni issue ambayo inatakiwa kuanza juu ikirudi chini. Kwa sababu gani? Unajua sheria ni sawa kwa kila mtu. There is no way utaniambia kuna watu hawafai kufuatiliwa, kuna watu wanafaa kufuatiliwa. Kama huyu mimi sina shida yoyote yeye kufuatiliwa, whether anatoka Kisumu, whether anatoka Bondo, whether anatoka wapi, afuatiliwe tu, kwa sababu yeye wakati anafanya vibaya, kutumia pesa namna ambavyo haitakikani, then si mwananchi wa Kisumu analia. Asa tukianza kuangalia anatoka Kisumu, oh ni mtu wa ODM, oh sijui ni mtu wa nini, hapo tunamsaidiaje mwananchi? Unaona hapo mambo yanakuwa yanaharibika. Lakini watu wanatakiwa pia kuelewa kwamba ufisadi umeharibu maisha ya watu wengi sana. Na anazungumzia wananchi, I'm not talking about viongozi, kwa sababu viongozi at the end of the day hivi ni vitu ambavyo wanakulia and mambo yanaenda vizuri, umenipata? Lakini pia kabla sijaendelea, kwa sababu hapa kuna vitu vingine ambavyo nataka kuzungumzia. Kuna video ambayo nataka iwafikie team Double Updates na mgeni au mtu yote ambaye anatamani kuungana na sisi kwenye safari hii hapa. Kwa hiyo iangalie video hii hapa, alafu ndo tumalizie. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, They are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you will see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Alright, kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 100. Lakini kuna ndugu zangu ambao waga wanapenda wao wenyewe wajinunulie vitu alafu mimi niende nichukue, nitapeleka, tunaweka pamoja then tunapeleka. Na niseme pia asante kwa kila mtu ambaye tayari ameshachangia, and tunatamani next week tukifika pale at least tuwe na vitu ambavyo vitawashikilia kwa muda fulani, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa hebu tuendelee na Ethics and Anti-Corruption Commission na kitu ambacho kinaendelea. Tumeshamalizana na Abala Wanga ambaye ni city manager wa Kisumu pale kuchukuliwa hatua kwa kitu ambacho au vitu ambavyo anadaiwa alifanya. But nilisema hii inatakiwa kuenda Kenya nzima, serikali zote, sio tu za county, mpaka za serikali kuu, na wote ambao wanajihusisha kwenye mambo ambayo mwisho siku yanaturudisha nyuma sisi kama Wakenya. Nishazungumzia sheria haichagui mtu, nimezungumzia swala la usawa, usawa mbele ya sheria hujenga imani kwa wananchi. Kuna namna mwananchi unajua anapoteza imani ukiona baadhi ya viongozi hawaguswi, wanasema ah, hiyo imeshakuwa kama kawaida Kenya yetu hiyo. Lakini pia kitu cha tatu, ufisadi kutoka upande wote unaharibu uchumi. Yani haijalishi ni ndogo ama ni MCA ama ni kubwa ama ni vipi, bora tu yani ufisadi hapo umesha kuwa detected. Mwisho wa siku lazima kuna sehemu kama zinaharibika. Alafu kuna kuwaga na huo utamaduni wa untouchable. Kuna watu huwezi ukawashika, huwezi ukawauliza maswali. Hiyo utamaduni lazima tuimalize hiyo. Na ndio maana hatua itakuwa kuchukuliwa kwa kila mtu ambaye amepatikana kwenye makosa. Lakini pia hata inasaidiaga serikali pia heshima yake kubaki, kwa sababu mtu akiona serikali ambayo haijalishi nani anasupport wapi ama nini na anachukuliwa hatua kwa kosa ambao alifanya, hiyo ni vizuri, umempata heshima, serikali hiyo inapata heshima. Lakini inatakiwa hiyo, unajua ikiendelea hivyo itaonyesha kwamba vita dhidi ya ufisadi si mchezo wa siasa. Yani wacheze Mambo yao ya kisiasa itoke, mwenzao akishambuliwa inakuwa ni ndio hivyo, washambuliane. Lakini when it comes to swala la ufisadi, hapo tunataka kuwa serious. Lakini pia kitu kingine, inaogopesha wanaotaka kuingia kwenye ufisadi, kwa sababu wanapochukua hatua, mtu fulani kafanya makosa, then mtu mwingine ataona, and mtu mwingine naye akiona, bas automatic ni kama kujifunza kusema kwamba hapo bwana niliona yule amechukuliwa hatua kwa kufanya hivi na hivi, kwa hiyo mimi pia ya, kuna namna inapunguza mwendelezo wa ufisadi. But again naweza nikasema inahakikisha pia rasilimali za umma zinaenda kwa wananchi. Ya, yani tuhakikishe sasa kama huyu unaona amelipia trip kwa mwanamke mwingine ambaye hatujui kama ni mke wake au nani, but hii ni pesa ya wananchi. Sasa vipi unalipia mtu mwingine ambaye sio mtu wa ofisi? Inakuwaje hapo? Si inakuwa ni noma ya, lakini ni msingi wa demokrasia yenye afya. Yani kuna namna sisi tupo demokrasia wetu yani unakuwa kwenye level nyingine tofauti na labda majirani zetu hawa. Lakini pia inajenga uwajibikaji wa serikali katika uongozi. Kiongozi akijua kuwa chama chake kina au chama chake hakitamlinda akifanya makosa, analazimika kuwajibika, unaona, kufanya the right thing ya, na kufanyia wananchi kazi kwa uadilifu. Yeah, so maoni yako ni gani kuhusu hii hapa? Niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.